Nasema hivi, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi wa kukimbiza mwenge, nina maana ya kwamba sisi tunafanya kazi ya kujitolea kwa ajili ya kuhamasisha wenzetu huko vijijini ambao wanajificha, halafu hata kama wanachukua dawa, wamepima dawa zile wanakunywa kwa shida, wananywea chooni, wanafichama kwa wake zao, wanafichama kwa waume zao, wanasubutu hata kuchukua vile vidonge kuficha kwenye ndoo ya unga ili mme asijue. Kwa maana hiyo, mimi nilipima mwaka 1997 nikagundulika, na mpaka toka hapo nilipogundulika nilipata shida sana katika ndoa yangu. Baba yule alisema hivi, ulikopata ndiko huko utakwenda kueleza habari ya kuwa wewe una virusi vya ukimwi. Wakati huo yeye amekataa kwenda kupima. Nikasema vizuri, lakini ili niwe mke wako na tayari mimi nimegundulika nina virusi vya ukimwi, hutakiwi kushirikiana na mimi nyama kwa nyama. Kuna vitu vilivyotolewa kule vinavyotakiwa tuishi mimi na wewe, na kama sivyo basi niangalie kama ua la dirishani. Tulikaa hivyo kwa shida kwa muda mrefu, lakini baadaye aligundua, baada ya kuona yeye homa leo amelazwa, kesho amelazwa, akajua kwenda kupima. Alipogundulika alirudi kwangu kutubu. Lakini wakati huo niliendelea kutoa elimu kwa familia yangu kwamba mimi mama yenu nina virusi vya ukimwi na ninakunywa dawa na waombeni. Niliwanyonyesha hamkuwa na virusi, lakini huko mlikoenda mtapata, naomba mkipata na mpime ili mwanze kunywa dawa, zitawasaidia msiwe na magonjwa ya aina yoyote.
Kujua afya yake, kwa bahati mbaya kutambulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi bado sio mwisho wa maisha kama anavyoeleza mama. Bado matumaini yapo, utapata ushauri, lakini pia utaelekezwa ikiwa ni pamoja na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi kwa maana ya ARV. Sasa mama hapa ameeleza kwa kina kirefu, mimi nimwache aeleze kwa sababu ni ushuhuda mkubwa na mzuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Namna ambavyo alipata changamoto pia kwenye ndoa yake baada ya kutambulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mwenzi wake, changamoto aliyoipitia, lakini pia watoto wake, lakini hatua ambazo anaendelea kuzichukua kuhamasisha na wengine kujua afya zao, kukubali hali, lakini baada ya hapo kuendelea na maisha na kuendelea na kazi kama kawaida. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo hongereni sana. Kuna maombi hapa mawili yameletwa. Moja, serikali iendelee kutoa kinga, hilo ndio la kwako, na tunafanya hivyo nadhani. Lakini pia tuongeze. Lakini namba mbili, kwa sababu mambo haya hayazungumzwi wazi, watu wengine wanaficha ficha hivi, ndio maana watu wanaendelea kuumia. Na lengo kubwa hapa ni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Sasa moja kati ya hatua za kuchukua ni pamoja na hizo ambazo mama ameeleza hapa, matumizi ya kinga. Tusinyamaze wala kuona aibu. Jamii inateketea, watu wanaona aibu. Aibu zinawaumiza. Matokeo yake vifo. Wakati ungeweza kuzuilika kwa kuchukua hatua. Lakini namba mbili, ameeleza hapa kwamba kuna baadhi ya kata bado hakuna hii jumuiya ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwaelimisha wengine. Kata nne wanahitaji uwezeshaji ili wafike kwenye hizo kata waanzishe jumuiya hizo ili ziweze kufanya kazi na ziendelee kufanya kazi kuhamasisha wengine kwenda kupima, kujua hali zao, matumizi ya dawa, kukubali hali hizo, lakini pia na wenyewe kuwa wahamasishaji wa watu wengine kwenye kuchukua hatua.